Yes, kwa sasa hivi ukiwazungumzia watu ambao wanafanya poa zaidi kwenye mziki wa Singeli, lakini pia ni watu ambao pia wamekuwa wakipata madeals tofauti tofauti kutokana na uimbaji wake mzuri kabisa wa Singeli. Huyu ni Sholo Mwamba, moja kati ya watu ambao pia waliweza kukichafua katika tamasha au nasema katika lile shindano la ambapo walikuwa wanatafutwa mshindi kutokea pale viwanja vya Kawe, nikimaanisha viwanja vya Sodo, na hii ilikuwa inaitwa Furaha Chandim Cup. Ni moja kati ya mashindano pia ambao walikuwa yanategemewa na watu wengi zaidi, lakini pia watu wengi waliweza kuhudhuria katika tamasha hili, lakini pia kuweza kushuhudia mshindi wa mwisho anaweza kupata pesa ambayo ilikuwa imeandaliwa kwa mshindi wa kwanza milioni 3, wa pili milioni 2, lakini pia mshindi wa tatu ni milioni 1. Kila mmoja aliweza kupata pesa yake kutokana na ile kazi ambayo amekwisha kuifanya. Sasa hapa niko na Sholo Mwamba kuonyesha jinsi gani ambavyo aliweza kukichafua au kuweza kufanya poa kwenye show hii. Alikuwa amewarusha watu kinoma noma, kwa sababu watu wengi walikuwa wameweza kuumisi mziki wake zaidi, na tunajua kabisa kwamba Sholo Mwamba akiwa stejini ni mtu ambaye anakichafua sana. Hii ni moja kati ya show ambayo pia ameweza kuifanya pale na watu wameweza kuvibe kinoma noma, kila mmoja ameweza kushangilia, lakini pia Sholo Mwamba pia hakuweza kuweka unyonge, aliweza kuwanyanyua mashabiki na kuweza kuwarusha kinoma noma akiungana na DJ Tito, moja kati ya watu ambao pia waliweza kufanya sherehe hii kwenda sawa kabisa, lakini pia kuweza ana style yake ile ya kuchezea keyboard, so aliweza kuichezea na watu wakaweza kufanya poa zaidi. Shuhudia show hii kama unavyoona na mambo mengine yatakuwa sawa.
Twende Tito, twende Tito, twende Tito, twende tena. Weka. Basi nikiwaita mnakuja mnapiga makofi leo. Haya wanangu mnakuja mnapiga makofi leo. Haya wanangu mnakuja mnapiga makofi leo. Fundi mitambo unaniangusha. Haya wanangu mko wapi na mbona siwaoni? Nimebisimirusi wanakupiga kidogo. We wanangu mikono juu kidogo. We nakawe mikono juu kidogo. Basi we kama unapenda furaha mikono juu. We kama unapenda furaha mikono juu. We kama unapenda furaha mikono juu. We kama unapenda Samia mikono juu. We kama unapenda na mama mikono juu. Basi tena alo we. Alo we wa mwisho. Alo we. Alo we. Basi Tito nipe utamu baba. Nipe utamu tena. Shika Tito, shika Tito.